Petro, tukachukua alama 6, alama 3 Petro, tukachukua alama 3 Esperance. Uwezo huo tunao. Kama leo mechi hii ya leo, wallahi nakwambia hii mechi ilivyokaa hivi, mimi nakwambia hii mechi angepewa Azam au Singida vizuri, hii mechi angechukua matokeo.
Yanga imeshindaje mechi ya leo?
Yaani kuna uzembe unafanyika, I don't know why, si ni makusudi au nini?
Dokta, msikie Isike huko anasema Yanga ingekuwaje kama Azam na Singida.
Yanga angepewa Yanga ingekuwa.
Hii mechi hata kama angepata Yanga Afrika na ubovu walionao Yanga, leo angeshinda hii mechi kabisa, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo tumetengeneza, ile assurance hatufanyi.
Yanga somo.
Unaona, tunatengeneza nafasi nyingi hatuzitumii. Kwa hiyo niseme tu bado tuna kazi ya kufanya ili tuvuke hatua hii.
Kwa Dr. Mo, ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Petro Atletico di Luanda, Simba iliposesi, Simba iliongoza kwenye kila takwimu ambazo zipo. Ukiangalia kwenye gemu hii pia Simba imefanya hivyo hivyo, imeposesi, imetengeneza nafasi nyingi. Je, hapo sasa tatizo ni kocha ama tatizo ni wachezaji?
Brother, wote wanahusika, wachezaji na kocha. Wachezaji, nimekuambia mwalimu anazungumza nini na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwenye dressing room.
Na kocha.
Anawatengenezaje, ana build namna gani mentality ya wachezaji? Lazima uiandae kisaikolojia on how to win the game. Ana implant nini kwenye vichwa vya wachezaji? Hicho ndio kitu kinachomata. Sasa unamwelekeza Mpanzu amekosea mechi ya kwanza, jamani Mpanzu, cheza vizuri, unajua cheza, cheza. Atarudi yale yale. Unamwambiaje Jonathan Sowah ukifika kwenye 18 uwe mkatili? Kama Simba mwenye njaa amekaa miezi mitatu ajara, anakutana na swala Jangwani, alafu anaweza kumlalua. Uwe mkatili. Kama mambo unaona walivyokuwa wakifika golini, wamefika golini mara 4. Chance 2 goli 2, uongo? Ndio sisi tukafanya hivyo, nafasi 6 goli 0. How comes? Mechi ya kwanza nafasi 7 pale Benjamin Mkapa tumekosa. Mechi ya pili nafasi 6, first half nafasi 4, second half nafasi 2. Wachezaji unaambiwa nini? Waambiwe wazito. Wanacheza mechi wametoka wapi? Unaelewa? Au kama wana mgomo waseme tuna mgomo tujue. Unaelewa? Mechi ya leo ilikuwa tunataka tushinde brother, au hata sare. Hii mechi ya leo ni ya kufunga bao 2. Haiwezekani. Wachezaji waambiwe, uongozi ukae chini hawa wachezaji waambie mchezaji mmoja mmoja, upo tayari kucheza Simba? Waambiwe bwana, wapewe maneno magumu, uko tayari kucheza Simba? Ndio. Kama uko tayari kucheza Simba basi fanya kazi. Kocha, uko tayari kufundisha Simba? Tunataka matokeo.
Dr. Mo, kwa maana hiyo Simba Sport Club tuhesabu robo finali bye bye.
Kocha Bado. Lakini tukiendeleza mwendo huu, maana yake tutakosa kufika robo finali kwa mwenendo huu kama tutakubadilika.
Bado vipi, umepoteza game mbili?
Dokta, zinahitajika kalkuleta ngapi za kuweza kuwasaidia Simba kupiga mahesabu kwenda robo finali? Inaonekana kama kalkuleta zinatakiwa kuwa nyingi sana.
Umesikia nikwambia kitu? Tumepoteza michezo miwili. Unaona vizuri? Tumepoteza michezo miwili. Tumepoteza michezo miwili, imebakia michezo minne. Kuna hii michezo minne tunaweza tukashinda kama tukibadilika. Ila tusipobadilika hatuwezi kufanikiwa. Tutaferi na msimu huu itakuwa ni msimu wa aibu. Yanga atakwenda robo finali, tutachekwa sana. Mambo kama ndo haya. Yanga atakwenda robo finali, tutachekwa mno tukiishia hapa.
Yanga dude kubwa.
Sio vizuri?
Pole dogo.
Asante.
Kuna wengine wanahusianisha matokeo haya pamoja na fukuto ambazo zinaendelea ndani ya klabu kwamba kuna mambo hayako sawa, kwenda ndo sababu ya timu kushinda.
Inawezekana ndani ya Simba tumeshaambiwa kuna watu kazi yao kusaidia wanapambana na Simba iferi ndio wafurahi.
Watu wanachekea, chooni.
Yaani wanatuhujumu. Simba ikifungwa kama leo kazi yao kuchekea kule kwapa. Lakini mwana Simba, haya ni mambo ya hovyo. Mwana Simba gani unafurahi Simba ikifungwa unapata faida gani? Kwa kuna watu ambao wajifanya wao wenyewe ni Simba, hawataki kutoa ndani ya Simba. Ukiwatoa kuna uongozi basi hao watu wanafanya kila jitihada kuuferisha uongozi ulioko madarakani. Haya ndio mambo yatukwamisha sisi. Inawezekana pia tukawa tunahujumiwa hatujui.
Inawezekana viongozi ndio wanazuia watu wasifunge.
Inawezekana, kwani wazijua? Inawezekana ikawa ndio hivyo, kwa sababu unapohujumiwa mtu, kila mmoja anaangalia engo ambayo ni dhaifu kwako, anaweza kaitumia kwa ajili ya kuhujumu. Kama viongozi hawaelewani, wachezaji wataelewana, benchi ya ufundi itaelewana.
Kwa maana hiyo Simba tuseme kwamba imetoboka kila eneo, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, kila eneo Simba.
Wewe ndio umetoboka. Mimi sijasema umetoboka, umetoboka wewe.
Walisema Walisema juzi, aliongea kiongozi juzi kwamba pale kuna viongozi wengine wana matatizo ya afya ya akili.
Unapozungumzia afya ya akili, hiyo ni neno la kawaida ambalo mtu anaweza kuambia mjinga. Kwani mjinga maana yake nini?
Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga.
Au mpumbavu maana yake nini? Ni jambo la kawaida, isipokuwa watu wanaamua ku exaggerate vitu, wanaamua kuvikuza vitu. Ni vitu vya kawaida. Yule kiongozi kuongea maneno ni vitu vya kawaida, lakini vinauma. Mwana Simba mwenzio anakuhujumu kwa staili ipi? Mwana Simba mwenzio anapanga mikakati ya kuongea na wachezaji ili wauze game. Viongozi wanapanga baadhi kuongea na wachezaji ili wachome tufungwe. Unafika golini unakosa goli. Yaani unaona kabisa goli ambayo hata Hausgele wangu anafunga, mchezaji anakosa.
Unamwona kocha yuko sahihi?
Kocha bado bado bado
Meneja wenu yuko sahihi?
Kwa namna hiyo nataka kusema meneja hali Christmas.
bado bado kocha bado. Tuambie, bado tunawaambia nisikilize, kocha bado.
Bado mnataka mwingine, mnataka nini?
Bado kocha.
Kocha bado.
Yaani bado unataka kocha mpya au unataka kocha gani?
Ikiwezekana mpya aje.
Kocha wakati anaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mali alizungumza akaambia hawahakikishi Simba kushinda, ila atahakikisha Simba inacheza vizuri.
Kwa sababu hajiamini. Kocha atakayesema tunakuwa we are going to win the game. Manake mentality yako mwenyewe uiandae kushinda, pia uitranslate kwa wachezaji wako kwamba unaandaa mentality ya wachezaji washinde, kwa sababu we all know that kwamba mpira inaanzia kwenye mentality, winning mentality ya mental toughness ya mchezaji imekaje.
Kwa namna hiyo dokta, mnataka kocha au mnataka meneja?
Vyote.
Asante, tukushukuru kwa muda.
Kila laheri.